Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner Match Day 22, ambapo tunaangazia jumla ya mechi tano siku ya Jumamosi na hatimaye siku ya Jumapili tunaangazia mechi zingine nne. Kama kawa, siko peke yangu ndani ya kipindi, niko na wenzangu katikati mwa uwanja, msemaji wa Arsenali Mzee Mandevu Jushman. Mambo vipi Jushman?
Mambo safi. Safi sana.
Bado mambo safi.
Ah, safi sana. Tuko namba 2 katika jadwali.
Wana Arsenali jamani, mpaka mwisho. Na upembezoni mwa uwanja aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, left footer anaitwa Innocent Mutiso. Karibu sana babu ndani ya Arocho's Corner.
Asante sana Rocho.
Tuanze haraka haraka, kesho Jumamosi Newcastle mwenyeji wa Bournemouth. Inakuwaje Jushman?
Newcastle win.
Kichwa
Wako nyumbani. Isak.
Isak. Mutiso?
Mechi ngumu sana, natarajia draw.
Tarajia draw. Hawana mambo mengi wiki hii inaonekana kwamba mambo sio mabaya sana. Brentford ninye yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Narejea kwako Mutiso.
Brentford tena kwao wakiwa nyumbani ngumu sana. Hata tuliona ile mechi yao wakicheza na Arsenal kwa ufunguzi wa mwaka tarehe 1 Arsenal wakapiga 3 goals to 1, ilikuwa ni mechi ngumu sana, na wakisha kupata na counter moja itakuwa ni ngumu sana kutoka from behind. So hiyo ni mechi nitawekea GG ndo the safest bet.
GG anasema Mutiso. Jushman, Mahmoud Salah kidogo ni kama kwamba anaanza kulegea legea. Mechi hii tumtarajie kuikomboa kikosi chake cha Liverpool.
Ndio, tuitarajie kabisa. Ni mechi ambayo Liverpool watajituma. Kumbuka ni marathon race ya kushinda taji la EPL msimu huu. Lazima wajitume wapate ushindi. Liverpool 2-1.
Anasema Liverpool 2, Brentford 1. Leicester City yuko nyumbani dhidi ya Fulham. Mutiso.
Fulham kichwa itakuwa ngumu sana kwa Leicester City. Hawajakuwa vizuri sana, ndio walishinda jana pale kwa FA, lakini itakuwa ni ngumu sana kwa ligi, wanapoteza mapointi mingi sana na bado hawajashikana na bado hawajapata ile filosofia ya former Manchester United player Ruud van Nistelrooy.
Haya, tusonge mbele. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia Jumamosi ni Arsenal dhidi ya Aston Villa. Hii nataka nianze na msemaji wa Arsenal. Jushman, shida iko wapi hapa Arsenal?
Mechi ngumu sana babu kubwa. Aston Villa ndio timu huwa inatusumbua sana. Manake yule goalkeeper wao huwa ni kama tangu tumngatue kutoka Arsenal ni kama huwa ako na chuki na sisi. Huwa hataki tufunge bao. Mechi ambayo timu yangu ya Arsenal naipatia itapata ushindi wa alama kama 1-0, itakuwa very low scoring game.
Jushman anamlaumu goalkeeper ambaye mlimwachilia. Mutiso, pia wewe unamlaumu goalkeeper wako?
Simlaumu lakini ndio amekuwa kitukazia ever since.
Sana.
Mkondo wa kwanza tuliwapiga kwao 2 goals to nil, na hii itakuwa mechi ngumu sana. Na sasa Arsenal ukiangalia vizuri sana hatuna striker ule out and out. Saka, Bukayo Saka pia ameumia, yeye pia anakuanga password wa timu yetu. But then again watakuwa away from home pale Emirates. Tunakuwa very strong na I'm sure tuta create a lot of chances na hiyo mechi tutashinda, though haitakuwa high scoring.
Manchester United dhidi ya Brighton. Mutiso, kazi ipo hapa.
So unajua vile tu kunaendanga. Kwa unaona kitu moja tunafaa kuangalia Manchester United msimu huu, zile mechi Manchester wameshinda, zile zimetoka top 10 ni teams ngapi? Kidogo sana. Ni Brentford peke yake. Hizo teams zingine ziko bottom of half of the table, zile wanapigania saa hii pale kwa relegation. Hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana, na pale naona draw.
Jushman?
Welbeck. Welbeck, mchezaji Welbeck anakuja kuwaua.
Welbeck ameumia.
Welbeck ameumia.
Aliumia.
Angekuwa yuko, lakini licha ya Welbeck kutokuwa, bado Manchester United wanaenda kufungwa.
Wana Manchester, shukuru kwamba Welbeck hayuko katika mechi kuambatana na maoni yake Jushman. Mechi nyingine ambayo tunaangazia Nottingham Forest dhidi ya Southampton. Mutiso, Southampton, ai, hii ni mbaya.
Southampton wako poa, na pia vile coach huu mpya ameingia, bado hajashikanisha team, bado filosofia yake haijashikwa na timu yote. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu sana, na kwa away from home where hawaja collect more than 6 points, 5 points away from home. Kwa hivyo Nottingham Forest kichwa, wataendelea na hiyo form 2 yao.
Jushman?
Forest win, prediction 3-1.
Forest win prediction 3-1. Ipswich ni mwenyeji wa Man City. Jushman?
Sare 2-2.
Sare ya 2-2. Mutiso?
Hata mi naona kutakuwa na mabao kwa hiyo mechi. Ipswich pale kwao wako wagumu sana. Hata ile mechi Arsenal waliwashinda 1 goal to nil, watu walikuwa wanateta sana, lakini after hapo walienda wakapiga Chelsea ngapi? 2-0. Walifanya jina dhidi ya Manchester United, walidraw 1 goal, 1-1. Hii game, mechi itakuwa ngumu sana kwa Manchester City, wako away from home, kwa hivyo natarajia kuwa na mabao, so goal goal ndio the best bet for me.
Nikimalizia tunaangazia mechi ya wikendi hii. Nataka tuangalie mechi ambayo inachezwa Jumatatu. Chelsea anapiga dhidi ya Wolves. Jushman, Chelsea naona yupo hayupo, yupo hayupo, inakuwaje?
Chelsea yako poa. Kijana Palmer bado anasukuma timu ile, anaibeba vizuri sana. Mechi ambayo wanaenda kucheza na Wolves itakuwa mechi ya goal goal, lakini itakuwa high scoring. Timu zote huwa zinacheza all attacking football. Mechi ambayo na expect over 3.5.
Mutiso, Jushman amemtaja Palmer kama ufunguo kwa mtizamo wake wa Chelsea. Waona ametosha mboga Palmer?
Ametosha. Ametosha as one of the best attacking wingers ama midfielders in England, na ana deserve hizo accolades zote. Alikuwa the best player last season and msimu huu pia amepata hizo mabao. Yeye alikuwa top scorer last season, amekuwa pia top scorer this season pale Chelsea. And hii mechi itakuwa ni ngumu sana kidogo. Arocho, ungenipatia dakika tu moja niongelelee vile title race iko. Chelsea walikuwa touted kukuwa contenders wa kushinda Premier League. Let's say hapo around October, November, everyone, kila mtu alikuwa ame write off Arsenal. Tulikuwa number 5, number 6 hapo. But kuna ile experience iko. Remember, hii Chelsea last year tu ilipigwa bao 5 na Arsenal. Hawajaongezea wachezaji wengi. The same same team. The same same team ndo walikuwa na fight relegation last season. Hao ndio wamekuja wamepata coach mzuri, bado kuna ile new manager bounce. The same way na Liverpool. Angalia zile fixtures zimekuwa za Chelsea na pia Liverpool. Most of the games wamecheza msimu ukianza zimekuwa home na zijakuwa zile game ngumu. Saa hii ndo tumeanza kuona magame zimeanza kuwa ngumu kwa Chelsea na pia kwa Liverpool. Liverpool ndio wameanza kudrop points. After Nottingham Forest watacheza na Aston Villa away. Hizo ni mechi ngumu sana. Angalia sasa Chelsea wameanza kuyumba yumba, wameanza kujulikana. Na Chelsea bado wataendelea kuyumba yumba. Hiyo game versus Wolves, Wolves waliwapiga bao 4 goals to 1 last season. Na hii season pia haitakuwa any different. Hiyo mechi itakuwa ngumu sana, na hapo naona kutakuwa na draw ya mabao lakini. Kwa hivyo goal goal ndio the safest bet for me hiyo game.
Haya, anaongea kwa machungu tena sana Mutiso kwa mechi hiyo ya Chelsea. Shukran za dhati kwa mara nyingine mtazamaji kwa kuweza kuchukua fursa ya kwa muda wako kuweza kutizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na nazidi kukushukuru wewe ambaye unawekeza ndani ya OdiBets, manake kando na kujishindia mamilioni unaweza kujishindia zawadi kemkem ndani ya Omoka na EPL. Ekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi za English Premier League na unaweza kujishindia zawadi hizo kemkem, na wawili watakuwa wanajishindia kila moja shilingi milioni 1, na hatimaye the mega prize ya Toyota Noah ambayo inakuja kwako kwa hisani kubwa ya OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.